Marufuku kurusha live kesi ya Lissu mahakama. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepiga marufuku ya kurushwa live, yani matangazo ya moja kwa moja ya kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu ili kulinda taarifa za mashahidi. Hakimu mkazi mkuu wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Francisco Kiswaga ameeleza hayo mahakamani hapo leo tarehe 18 mwezi wa 8 2025 kuwa urushaji wa matangazo hayo moja kwa moja ya kesi ya Lissu umezuiwa hadi pale amri nyingine itakapotolewa na mahakama hiyo au mahakama kuu. Na mnukuu, uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, utangazaji na usambazaji wa moja kwa moja wa matangazo au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa mchakato mzima wa usomaji wa maelezo ya awali ya kesi hii, mahakama inazuiwa hadi pale itakapotolewa amri nyingine na mahakama hii au mahakama kuu, amesema Kiswaga. Mwisho wa kumnukuu. Aidha, ameongeza kuwa hairuhusiwi kuchapishwa wala kusambazwa kwa taarifa ama utambulisho wa mashahidi bila idhini ya mahakama. Hivyo basi chombo chochote cha habari kinachotaka kuchapisha shauri hilo lazima kitume maombi rasmi mahakamani. Kuchapisha, kunakili au kusambaza nakala ya ushahidi au ushahidi wowote unaojumuisha au unaoweza kuwa kwa kiasi kikubwa kufichua utambulisho, anwani, eneo, mahali alipo au sifa nyingine za kumtambua shahidi yoyote katika mashahidi wa kiraia walioonyeshwa katika information inakatazwa na ni marufuku bila idhini ya mahakama, amesema Kiswaga. Mwisho wa kumnukuu. Hiko ndicho ambacho kimeamriwa siku ya leo kutoka mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu juu ya urushaji wa moja kwa moja wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu.